You ladies and gentlemen, Expozinga yet with another one. Now, Wakenya nataka mnisikize na mnisikize vizuri sana. Kama hujaibiwa na Senior Dave na mambo ya kukufunza forex, jitayarishe kuibiwa. Nakwambia hata akiweka 1000 kukufunza, jua Senior Dave hakuna kitu anaelewa kuhusu forex kabisa, hana knowledge. Just like the master huyu anajiita Pastor Show had no knowledge of anything to do with forex. Whatever he was showing you there, the screens at yo, sijui sasa tuko hapa tunanunua gold, we are buying gold. Which gold was he buying? He was just stealing from people. Sasa Senior Dave amekuja na yake hapa, anasema kwamba atawafunza forex, ati ako na walimu. Kuna mtu anaitwa Yuzi. Huyo mtu ni YouTuber na ni mwizi, ni mtu wa vipindi tu, pia anadanganya watu anafanya forex. Kuna mwingine anajiita Moha Classic. Sawa sawa, Moha Classic na ndugu yake pia wanaibia watu in the name of forex na wengine wengi. Hawa content creators wote nimekuambia, most of them are school dropouts. And I'm telling you, kama hauelewi kitu yoyote to do with hesabu, mathematics is not yours. Kama kizungu, interpretation of words is not yours again. Usidanganywe. Na wacha nikwambie ukweli, kama uko 40 years and above, stop wasting your money trying to venture into forex. Nakwambia kitu ya ukweli, we nunua mbuzi, weka biashara ya kondoo, weka biashara ya kuku, wacha kudanganywa. If you are above 40 years, forex is not your thing. And imagine you are 40 years, so sawa, English is a problem, mathematics is a problem, and this is a game of numbers and predictions. It relies fully on predictions. There is nothing that you can be guaranteed that actually this is how you learn forex, this is how you execute, and these are the results. No results are guaranteed. One minute you're making money, the next minute you've lost everything. So please, but that was a by the way. Wakenya nataka kuwakumbusha, adui ya umaskini sio tajiri. Adui ya umaskini ni wewe kutumia akili. Sawa? Nataka msikie maskini hapa anaitwa Mama Boys ambaye ni fan mkubwa sana mwenye matusi pale kwa Senior Dave. Anaendelea kuconvince wa mama, watu wako 40 years, wengine wako huko Uarabuni, wanafanya zile kazi ngumu. Hawa mama walisaidia Senior Dave, kumbe kaliwahi kushikwa. Baada ya kushikwa, waliweza kutoa zile pesa, na hata kushikwa, mlifanya mchango wa ujinga nyinyi. Baada ya kutoa zile pesa, akawaambia atawafunza forex bure. After mama kusikia tutafunza forex bure, wakaanza kusifu hapa. Oh, Senior Dave our master, Senior Dave our king. Senior Blood clot. Either way, akawageuka anawaambia watoe 40 Gs. Mpumbavu, ushaona hapa mnaibiwa, kimama kinaitwa Mama Boys ndio hicho kinaenda kutetea na kuinsist watu walipe pesa na yeye mwenyewe haelewi forex. Before niende further nitasema na haribu. Tucheze hii video, tucheze audio hapo sikie.
Hiyo kitu ni simple hapa. Yeye amekuja akapeana hiyo wazo hapo, wenye wanataka forex 40K. Kama mwezi mngesema tuko pamoja, hata venye mmelalamika, yeye ameona mmelalamika mwezani na hiyo pesa. Asikia, mwache kukachima feelings. Na akasema pia kama saizi huna chances, bado ziko, utapata, utalipa. Kama huna, huna. Lakini mambo ya kwanza kusema oh, mambo za kitambo tulikufanyia, tukakufanyia, tukakufanyia, haileti shangwe. Hiyo kitu ni
Ngoje hapo. Huyo ndio anaitwa Mama Boys. Wale ambao wamesaidia Senior Dave kumtumia mapesa hapa na pale, wanasema ulituambia utatufunza bure. Sisi tumekufanyia haya yote. Sasa unabadilika unasema tutoe 40,000. Kamama kako hapo kamekimbia ati hizo ni vitu za kitambo. Ye mwenyewe amelipa. Si alipe hiyo 40,000 aache kuinsist nyinyi mlipe. Mbona yeye asilipe? Alipe afunzwe forex akuwe tajiri. Aya, sikia hapa.
Hebu niongee leo, umesema leo hata bubu wanaongea. I'm one of those bubus. Hebu nireply hii ya Mama Boys. Mama Boys, hakuna mtu amesema vibaya, yani Sine yeye ndiye alitupromise akasema atatufunza kule, so unajua wanakumbuka pahali umetoka na penye umefikia.
Okay, kwa wale waelewi, amesema bule lakini inamaanisha alisema atawafunza bure. Ndio maana anasema bule hapo.
Ni shrub kidogo.
Ndo maana nani amesema hivyo na simtetei. Saa hajasema kwa ubaya na tusiongeleshane vibaya. Sio kama hatuna pesa ya kuingia hapa, ya kuingia forex, ya kufunzwa yani. Forex ulikuwa ukitrade, ulikuwa unajua venye nitaenda niombe fulani nianze, lakini hiyo 40K walai, hujalipa nyumba, hujalipia mtoto fee. So hapo ndio ame nini, tuseme pia wewe ukisema kitu lazima unaweza kumbuka kitu ya kitambo ndio sasa ufike kwenye ulikuwa unataka kufika, si ndio? Mimi sioni makosa hapo bado, juu ni kuuliza tu, juu ni promise yake. Ingekuwa ni yeye anaongea hivyo angekuja hapa atuambie, lakini nimesikia mmesema, amesema kesho atatuambia nini feedback.
Oh, okay, pause there. So huyu mwenzake ati hadi waende wakope wakuja walipe forex classes ati wafunzwe. Unajua kufunzwa si kutengeleza pesa. Ukilipa school fees uende shule, kuna mtu anakugaranti utapata kazi. Aki hawa mama ni wapumbavu, sijui. Yaani hawa ndio walieko kwa nyungu. Sahii huyo Senior Dave na Pastor Show wanajificha, wako Mombasa kule, wanasherekea. Unaona? Sahii wanapiga sherehe mbaya kabisa huko Mombasa. Wako Coast. Wewe unapanga hapo watu ndio wachange, wewe ukule. Mama Boys anakula na nani? Anakula na Senior Dave. Na nyinyi wenye mko kwa hizo magroup za kijinga hizo, tumeni pesa yenu tuone kama mtasaidika. Mimi si wakatazi, mtakuja kunililia hapa mkiniomba msamaha kama wa Pastor Show. Haya, tuendelee. Number 3 anasema nani? Mama Boys tena sikia.
Mi sijamtetea, mimi nimesema mwache kuongeanga vitu zenye zimepita kwamba ati mlimtolea pesa sijui akafanyiwa nini akafanyiwa nini. No, kama ni kuongea muongee, mwambie Dave apunguze hiyo pesa, ni mingi. Mi sijamtetea, mi nilikuwa najibu
Pause hapo. Swali ni walikusaidia? Walikusaidia. Uliwaambia utawasaidia? Uliwaambia utawasaidia. Sasa kama wanakukumbusha vitu za kitambo, wewe mbona ulichukua usaidizi? Huyu Senior Dave huyu mmoja huyu alinipatia 3000 katika mazishi ya mamangu. Alikuja akanitukana akinitisha 3000 nikampatia. Sasa yeye kama ako na hiyo pesa basi arudishie hao wenye walipatia ndio waweze kupata ya kulipa hiyo forex. Ama tuendelee.
Alec, nikamwambia Alec aache kuongea vitu zenyewe zilipita. Kuna watu wako hapa hata wajui kama kuna hizo story. Nasikia haina haja, yeye pia anajua kama kuna mahali mlimsaidia, si ndio? So kitu cha muhimu ni kuongea na yeye, mwambie apunguze bei yenye mnaweza. Wasikia, kuna walimu wa rahisi na walimu wa pesa nyingi, muongee na yeye
Na niliwaambia wajinga wengi wanakuanga Waluya. Unawasikia? Huyu Mama Boys mpumbavu anayetetea mwizi ili akule na mwizi labda ni Mluya. Yaani banda hapa khali. Anyway, let us continue. Sikia the last part.
kama unaweza. Unataka kujua, upeane pesa. Kama utaki kujua, una uwezo, usubirie Mungu akupatie uwezo. Lakini stori za kusema kwamba ati oh, ulienda ulitoa pesa ukafanya nini, haitakusaidia mahali. Wasikia? Unaongea story yenye hata kuna watu wameingia saizi wajuangi kama kuna Dave alikuwa ameshikwa, hakuna kitu, hakuna watu wenye wanajua hiyo story. Wasikia? So
Hiyo wasikia isiwatishie, sio Mswahili ni Mluya.
wacha kukumbuka venye ziliisha kitambo. Unanisikia? Kama uko na pesa Aleki utoe, kama huna tulia, kaa kwa kutulia, tafuta polepole, ingia mjengo, beba mawe, utapata 40K. So unataka kuomoka kwa forex? Hakuna kitu ya bure. Wazungu wanasema no pain no gain, no gain no pain. Unanisikia? Lazima upitie kitu uchungu. Hata yeye mwenyewe pia alifundishwa, ndio maana amejua, akaja akawaambia.
Aya, wewe mbona ufanyie hiyo forex yenye yeye mmeambiwa, eh? Mbona yeye hajaingia hiyo forex, no pain no gain, akuwe na hiyo pain ya kutoa 40,000, anakuambia uende mjengo. Madam mwanaume wewe, utasikiza hawa watu utume pesa yako. Nakwambia haki mbele ya Mungu, utarudi tu hapa hapa. Tuendelee.
So Mi nasema haina haja story nyingi. Kama wewe unajua hutaweza, sema wewe hutaweza, mfuate Dave, pia ni binadamu, anaelewa. Mwambie Dave, hiyo pesa ni mingi, tupunguzie, sisi hatuna hiyo pesa. Dave ataongea na walimu wake, manake sidhani kama hiyo pesa Dave ndo atachukua, ni wale walimu wenye
Aya, hapo before akuja tena walimu. Walimu wa gani? Na anasema hata Dave alilipa akajifunza. Anawaambia atawafunza bure. Tena analipia walimu wa gani? Huyu MamaBoys ni mwizi na anaiba na Senior Dave. Yeye kazi yake ni kumake sure anaseal ile mambo Senior Dave anafanya. Senior Dave akipata pesa anamgawia huyo. Huyu MamaBoys ni mwizi. Na mnitumie picha yake inbox.
watafundisha. Wale walimu wenye watafundisha ndio hiyo pesa wanaenda huko kwa wanachukua, unaona? Na ndio maana mnaonanga walimu hapa wanapiga chenga chenga, hawafundishi, kwa sababu walimu wanataka pesa. Kuna mwalimu mwenye atakauka 2 hours ya kufundisha bure, hata kama ni wewe unaweza fanya hiyo kazi. So ni yeye mwambie aongee na walimu wake, kama watapunguza wapunguze, lakini ukianza kusema kwamba tu sijui tutoe 5,000, sijui tutoe 300,000, sijui nini, haitakusaidia mahali.
Mumesikia ni Mluya? Elefu. Elefu, elefu. Angekuwa Mswahili angesema elefu. Huyo ni Mluya.
Wasikia, tuache kupatia wale maadui faida, maanake najua wako hapa wanataka topic na washapata tayari topic ya kuwa kuna pesa zinatakikana ya fees. Wasikia? Na hata afadhali Dave amesema 40K, kuna kwengine unaitishwa 100,000. Wasikia? Hata wenye wanasema walikoniwa huko kwa nini kwa tu watchdog walipeana hiyo pesa juu walikuwa wanataka kujua, wakapeana hiyo pesa wataka kujua forex.
Kumbe ananijua. Hapo pia watu wanadanganywa. Watu walitoa pesa kwa Pastor Show kwa sababu aliwaambia yeye ana trade on their behalf, alafu anawarudishia pesa yao, capital yao haitapotea. Hawakuwa wanalipa wafunzwe forex. Unaona? Sasa anasema kwa Pastor Show waliskamiwa, hapa hawataskamiwa. Yeye si afanye hiyo forex kwanza watu waone amefaidika. Abadilishe kwao. MamaBoys ni mwizi, na nyinyi kama msikii wenye mko kwa hizo magroup za kipumbavu hizo, magroup za kishenzi za watu ambao wamebebewa akili kwenye haga. Mtu anamea matumbo, ananua magari na pesa zenyu, alafu wapumbavu mko pale kudefend na kwenye hata wheelbarrow ni shida. Nakwambia hivi, na kufunza tena mara ya mwisho. Yeyote atakayetoa hiyo 40,000 afunzwe forex, kuja utuonyeshe faida. Mimi isa yangu moja, by the way, this is 89,000. This is called Michael Kors. This is Gold Bond Fusion, eh? Yes. Hii edition ni kidogo sana, Gold Bond Fusion. It's 89,000. Nitafanya hivi. Either nitauza one of my phones hapa. This is 16 Pro Max. This is Ultra S25, eh? Nitauza one of them kama sitakuwa na pesa. Kwa hiyo 40,000 nitakulipia, nitakurudishia 40,000 uliotumia school fees, alafu nitakuongezea 40,000 kwa zile pesa utakuwa umetengeleza. Lakini nakuashua kitu moja, utapoteza 40,000 na hakuna kitu utalearn, alafu namba 2, hautawahi tengeleza pesa kwa forex. Kama wangekuwa wanatengeleza pesa kwa forex, wewe nataka ujiulize na hiyo akili yako. Kama mtu angekuwa anatengeleza pesa mingi, angekuja kuambia nyinyi ni wazazi wake, mabibi zake, watoto wake. Tukitengeleza pesa kama leo unatengeleza 100,000, ombi ni utengeleza 200,000. Utafika 200,000 useme ombi nitengeleze 300,000. Hautakuja hapo ukitafuta watu. Kujeni niwafundishe sijui venye natengeleza pesa. Wapi? Senior Dave ni mwizi, conman, scammer. Na sasa hivi mnataka kupoteza nyinyi mafan wake. Ako na ndoto ya kununua gari kubwa sana, niliwapostia pale kwenye posts za YouTube. Nawaambia tafadhali, if you want to learn forex, YouTube, here YouTube, there are a lot, a lot, a lot, a lot of information for free, totally free. Where to search forex for beginners. You are a beginner. Enda uangalie forex for beginners, what it means. Usome tu, hata ni kuwatch, just watch. Kama utapata hakuna kitu unaelewa na una watch, hata kwa hiyo class hakuna kitu utaelewa. Sikudanganyi, utapoteza. Anyway, thank you so much guys. See you in the next one.